Ndugu wapenzi, Biblia inatambua uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana. Utakatifu huo unakuja inapokuwa nafsi mbili zina nia mamoja, mioyo miwili inadunda kama moyo mmoja. Inapokuwa ni muungano wa watu wawili wenye asili tofauti ya malezi, kimakuzi. Kwa hiyo tunapokwenda kutangaza jambo hili la uchumba, mara zote kanisa linafanya hivyo baada ya vijana kutimiza matakwa yote ya kifamilia, ya kikanisa na ya kijamii. Kwa sababu hiyo, kanisa limeridhia kutangaza uchumba huu ambao leo tunakwenda kuutangaza katika ibada takatifu ya kutangaza uchumba. Amen. Kabla sijawaita watu hawa, ningependa kusoma neno la Mungu kwa ufupi na nitumie muda huu kutoa maelekezo machache hata ya kupata elimu juu ya mambo haya ya kiuchumba. Neno la Mungu kutoka Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 25 hadi wa 40. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 25 hadi ule wa 40. Nitasoma na nitaomba kifupi. Neno la Bwana linasema, huyu ni Paulo: kwa habari za wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu. Basi naona hili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo, kwamba ni vema mtu akae kama alivyo. Je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa? Usitafute mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hiyo. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Mstari wa 32, lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeni Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzu, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa hamtendei mwanamwali wake vipendezavyo, na ikiwa huyo amepita uzuri wa ujana wake, na ikiwapo haja, basi afanye apendavyo, hatendi dhambi na awaruhusu waoane. Lakini yeye aliyesimama kwa uthabiti wa moyo wake hana sharti, lakini aweza kuyatawala mapenzi yake. Tena amekusudia moyoni mwake kumlinda mwanamwali wake, atatenda vema. Basi hivyo na amozaye mwanamwali wake afanye vema, na yeye asiyemwoza atazidi kufanya vema. Mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Lakini heri yeye zaidi akikaa kama alivyo, ndivyo nionavyo mimi, nami nadhani ya kuwa mimi nami nina Roho wa Mungu.
Bwana alibariki neno lake. Paulo alikuwa anajibu kwamba sawa, katika hilo dhamiri iongee. Ukiona ya kwamba inapendeza, una amani, fungeni ndoa, sio dhambi. Lakini ukiona hiyo hapana, natafuta mwingine, basi wewe mzazi rudisha mahari ya watu, mambo yaanze kwa upya katika Bwana. Na kama ni hivyo basi amtafute yule ambaye yuko katika Bwana mwenzake. Na ndio maana anasisitiza kwamba hata mtu aliyefiwa na mumewe akitaka kuolewa tena, basi anatakiwa ampate yule ambaye ameokoka na sio kwenda nje tena. Haleluya! Hii ni hekima ya kawaida ambayo nafikiri kanisa kama washauri wanahitaji kulijua hilo pia, na sisi wachungaji huwa linatupa shida, lakini hizi hekima za Paulo zinatusaidia kutoa mwongozo. Hii maana yake nini? Paulo anaheshimu jambo la uchumba, na ndio maana hata watu waliookoka ikiwa walikuwa wameoana wakiwa dhambini, wakija kwa Yesu hakuna kuachana, ndoa inaendelea vizuri. Haleluya, amen. Mwenye mume kule alikuwa anawaangalia, msije mkamdondosha. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, imekuwa furaha kusikia Joshua anasema. Mimi siku moja alikuja akaniambia, mchungaji, imefika wakati sasa nahitaji kuoa. Programu zangu kwa habari ya kustawisha nyumba yangu na familia yangu, Bwana amenisaidia kwa vizuri, sasa mimi natamani kuoa. Nikamuuliza, umemuona mtu mwenyewe kumuoa? Kwa sababu huwezi kuoa mti, lazima umpate mtu wa kumuoa. Akaniambia nimemuona. Huyu mtu aliyemuona anaitwa dada Vivian Mrashani. Naomba dada Vivian usimame. Haya, mleteni mabinti. Haleluya. Wow. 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 Vivian, karibu sana. Karibu sana binti yetu. Tunakupenda, na kanisa lilipoliambia kwamba Joshua anaenda kutangaza uchumba Jumapili, ilikuwa ni shangwe na nderemo. Vivian na Joshua, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu nyote wawili. Leo mmesimama mbele ya kanisa la Mungu na mbele za Mungu wa mbinguni na kutaka kujua kama yeyote, ninataka kujua kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kutaka kuzuia uchumba wenu usitangazwe, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wowote watakaofanya uchumba wao utangazwe pasipo utakatifu wa Mungu, basi ibada hiyo na tangazo hilo si halali na halitakuwa tangazo takatifu mbele za Mungu. Unakaribia kufanya uamuzi wa kutoa kiapo cha uchumba. Kiapo hiki unatakiwa kukitoa ukiwa na dhamiri iliyo safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tena unakaribia kutoa kiapo cha uaminifu mbele za Mungu na mbele ya kanisa na mbele ya mwanamke huyu aliyesimama pamoja nawe kando yako. Kanisa lingependa kujua kutoka kwako ndugu Joshua Mhina kwamba je, mwanamke huyu aliyesimama kando yako Vivian Mrashani ndiye mwanamke unayetaka kumwoa ili awe mke wako halali wa ndoa? Je, huyu ndiye mwanamke Unataka atazamie faraja kutoka kwako katika wakati wake wa majaribu. Je, huyu ndiye mwanamke ambaye moyo wako utadumu kumwombea, kumpenda na kumsaidia katika shida zake? Je, huyu ndiye mwanamke ambaye unaliomba kanisa la Mungu lisimame pamoja nawe hata katika siku yako ya kufunga ndoa? Ikiwa ni kweli, basi sema, ndivyo ilivyo kwangu. Huyu ndiye mwanamke ambaye moyo wangu umekusudia kumwoa. Ndivyo Asante sana.
Ndivyo ilivyo kwangu.
Na kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye moyo wangu umekusudia kumwoa.
Huyu ndiye mwanamke ambaye moyo wangu umekusudia kumuoa.
Asante sana. Kwako dada Vivian. Dada Vivian Mrashani, unakaribia kufanya uamuzi wa kutoa kiapo cha uchumba. Kiapo hiki unatakiwa kukitoa ukiwa na dhamiri iliyo safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tena unakaribia kutoa kiapo cha uaminifu mbele za Mungu, mbele ya kanisa na mbele ya mwanamume huyu aliyesimama pamoja nawe kando yako. Kanisa lingependa kujua kutoka kwako dada Vivian Mrashani kwamba je, mwanamume huyu aliyesimama kando yako anaitwa Joshua Mhina ndiye mwanamume unayetaka kuolewa naye ili awe mume wako halali wa ndoa? Je, huyu ndiye mwanamume ambaye unataka atazamie faraja kutoka kwako katika wakati wake wa majaribu, atarajie utii kutoka kwako kama vile Sara alivyomwita Ibrahim Bwana? Je, huyu ndiye mwanamume ambaye moyo wako utadumu kumwombea, kumpenda na kumtii na kumsaidia katika shida zake? Je, huyu ndiye mwanamume ambaye unaliomba kanisa la Mungu lisimame pamoja nawe hata katika siku yako ya kufunga ndoa? Je, ikiwa ni kweli, basi sema, ndivyo ilivyo kwangu.
Ndivyo ilivyo kwangu.
Huyu ndiye mwanamume ambaye
Huyu ndiye mwanamume ambaye
moyo wangu umekusudia kuolewa naye.
moyo wangu umekusudia kuolewa naye.
Asante sana. Asante sana. Wow. Pete kazuri. Eh, Bwana. Siku hizi ni double double, maana hii love double double. Mtajua wenyewe jinsi ya kuiweka hii. Asante sana. Naomba niombe kwa ajili ya pete hii ya uchumba ikawe baraka na ukumbusho na hamasa ya kuelekea katika kipindi chao cha kufunga ndoa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya pete hii ambayo Joshua anaitoa akamvishe mwanamke huyu Vivian kwa ajili ya mwelekeo wa kipindi chao cha kufunga ndoa na kuanza maisha ya pamoja. Kwa jina lako Kristo naiweka wakfu pete hii. Amen. Basi nikupatie hii pete kabla ya kumvesha. Utatamka kwanza maneno haya, baada ya kuyatamka alafu utamvesha ili iwe rahisi kwako. Lakini hebu mshike mkono wake wa kushoto ukiangalia kile kidole cha pete ya uchumba. Asante sana. Niombe urudie maneno haya, Mike, tafadhali ielekezwe kwake. Haya maneno ya mwanamume ambayo yanatamka wakati wa tendo hili la kumvisha huyu msichana pete ya uchumba. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakupa wewe Vivian Mrashani
nakupa wewe Vivian Mrashani
kama amana yangu kwamba
kama amana yangu kwako,
wewe ni mchumba wangu
wewe ni mchumba wangu
halali wa kukuoa
halali wa kukuoa
katika siku ile ya kufunga ndoa.
katika siku ile ya kufunga ndoa.
Tangu sasa na kuendelea,
Tangu sasa na kuendelea,
ninakuahidi uaminifu wangu kukuoa.
ninakuahidi uaminifu wangu kukuoa.
Haya, mpe hiyo pete sasa. Amen. Naomba usimame Vivian. Naomba msaidie kushika kitu kingine. Haya, mshike mkono wako wa kushoto, wa kulia ushike zawadi na wa kushoto ushike mkono wake wa kuume. Kabla hujamvesha utatamka maneno haya kwanza. Okay. Naomba mic msogezee karibu. Okay. Kwa zawadi hii
Kwa zawadi hii
ninakupa wewe Joshua
ninakupa wewe Joshua
kama kielelezo changu
kama kielelezo changu
kwamba wewe ni chaguo langu,
kwamba wewe ni chaguo langu,
uwe mchumba wangu halali wa kunioa katika siku yangu ya kufunga ndoa.
uwe mchumba wangu halali wa kunioa katika siku yangu ya kufunga ndoa.
Tangu sasa na kuendelea,
Tangu sasa na kuendelea,
ninakuahidi uaminifu wangu.
ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen.
Amen.
Amen. Ukitaka kumvesha vile unavyoona, tuwawekee mikono na tuwatamkie baraka. Naomba kanisa tusimame kule nyuma sote na tutamke maneno ya baraka unaponyosha mkono wako huku mbele, kwamba Mungu akawasaidie akawatokee. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya kijana Joshua na asante kwa ajili ya binti Vivian. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ndio uliowaleta pamoja, mioyo yao imevutwa kwa maongozi yako na wamefanya taratibu zote za kupata baraka za wazazi. Umekuwa wakati sasa wao kupata baraka za kanisa, nasi kama kanisa tunataka baraka katika maisha yao. Mungu ukawaangalie Bwana, ukawatokee, kila kitu kikawe heri katika safari yao ya kuelekea kufunga ndoa. Neema yako Mungu ikawasaidie kwa ajili ya ulinzi ndugu anayosafiri, kwa ajili ya fedha kufanikisha jambo lile, na kutakuwa na matukio mengine kama zendo. Bwana, yote ifanyike, neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja nao. Ninawabariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Haleluya. Simama mwanangu. Amen. Haleluya. Naomba sasa wape mkono, mkimaliza msiondoke, mbaki hapo hapo. Wengine tunaweza tukarudi tukisha kuwapa mkono. Iko timu iliyotokea Dar es Salaam inataka kuwapongeza. Amen.